Haleluya hosana, haleluya hosana. Thank you Jehovah. Asante kwa wakati mwingine, asante kwa kibali, asante kwa kunipa nafasi ya kufanya hivi tena. Leo nina downloads, nina ujumbe, nina message ya kushare hapa. Message nilionayo leo ni inahusu chosen ones. Kwa Kiswahili wanaitwa wateule wa Mungu. Chosen ones ni waliochaguliwa. Chosen one ni aliyechaguliwa. Unaweza kuwa umechaguliwa na Mungu, unaweza kuwa umechaguliwa na ulimwengu, unaweza kuwa umechaguliwa hata kwenye familia yako, unaweza kuwa umechaguliwa popote pale. Kwa unaongea na watu ambao wameteuliwa, lakini ambao nitaongea nao leo ni chosen ones from Yeshua, yani waliochaguliwa na Yeshua. Hawa ndio ambao na resonate nao, maana hapa nitakuwa nikiongea experience zangu, nikiongea nayo yafahamu, nikiongea mambo ya kiimani, kiuchumi na kimahusiano. Tunazungumzia swala la upendo. Leo nachokizungumzia kimekaa kiimani. Hawa chosen ones ambao nataka kuzungumza nao leo ni watu gani? Kwanza kabisa, chosen ones ambao naongea nao, au mpaka uwe chosen one, inamaanisha wewe ni mtu ambaye umecarry authority and power. Wewe ni mtu ambaye umebeba mamlaka na nguvu. Watu wenye mamlaka na nguvu ndio naongea nao hapa. Watu waliochaguliwa kupewa mamlaka na nguvu, watu waliochaguliwa kutembea na mamlaka na nguvu ndio naozungumza nao hapa. Hawa pia ni viumbe ambao ni being of love and light. Naozungumza nao hapa ni viumbe wa upendo na nuru, watu ambao wako hapa ku uplift humanity, wa kuimulikia humanity toke kwenye giza, watu ambao wako hapa kuweka upendo ili kuwainua wanadamu watoke chini wainuke juu alipo Mungu, maana Mungu ni upendo. Kwa nazungumza na hawa viumbe ambao ni embodiment wa authority, power, love and light, watu ambao wamebeba mamlaka, nguvu, upendo na nuru. Si kwamba ni wakamilifu, hamna perfect one, lakini ni wamebeba hivi vitu. Hawa watu ambao nazungumza nao, atatambuaje mtu kwamba yani yeye ni chosen one, au utamtambuaje mtu kwamba ni chosen one? Ishara ambazo zinakuwa zinaambatana na hawa watu. Ishara namba moja ambayo itakufanya umtambue au ujitambue, maana hii naamini itasikilizwa na watu ambao na resonate nao, hautofika kuisikiliza hii bahati mbaya, hautofika hapa bahati mbaya, kutakuwa kuna sababu ya wewe kufika hapa. Na hapa na share knowledge, naamini knowledge yani ni nuru kwa mwingine inamtoa kwenye giza, na ninachopenda kufanyiwa mimi ndo nachofanyia na wengine. Natamani watu wote wainuke. Kwa hiyo naanza kwa kufanya hivi, pengine itamuinua na mwingine, na natakiwa kufanya hivi ili nimuinue na mwingine. Kwa hiyo ishara namba moja ambayo itaambatana au ambayo huwa inaambatana na hawa chosen one ni kwamba huwa ni black sheep on the family, huwa ni kondoo weusi kutoka kwenye familia. Kwenye familia yako unakuwa ni mtu ambaye uko tofauti na wengine, unaitwa kondoo weusi, black sheep. Hawa ndio watu ambao huwa wanabeba lawama, hawa ndio watu ambao wanaonekanaga ni tatizo, lakini hawa ndio watu ambao wamezaliwaga kuvunja minyororo. Hawa ni watu ambao wamezaliwa kupigana vita ambazo pengine hamna mtu yoyote kwenye familia anaweza kuzipigana. Kwa hiyo kuna namna wanazaliwa wakiwa wameundwa tofauti. Ukuaji wao unakuwaga ni mgumu na wenye maumivu, maana ni viumbe ambao mpaka anakuwa amechaguliwa ni kwamba alikuwepo sehemu akachaguliwa kuja hapa, maana kwenye hii dunia tunapitia ubinadamu, lakini sisi sote ni viumbe wa kiroho, yani we are spiritual being having human experience. Kwa unavyokuja kwenye human experience ndio unakutana na familia, lakini unapokuwa ni spiritual being, ukiingia kwenye familia ya watu ambao ni wako kama humans, ambao wanafikiria kibinadamu, wanaona kibinadamu, mitazamo yao imekaa kibinadamu, unakuwa kama mtu tofauti kwao, maana imani yako inakuwa tofauti na wao.
Unaonekana kama tatizo sometime pia, maana unavyotizama si kama wanavyotizama, unayoyafahamu si wanayoyafahamu. Experience ulizonazo ni tofauti na ambavyo wao wana experience dunia. Unavyoitizama dunia si kama ambavyo wao wanaitizama dunia. Si kwa sababu unakuwa ni mbaya au umelaaniwa, no. Ni kwa sababu unakuwa different. Ufahamu wako ni ufahamu ambao umekaa kimungu. Fahamu zao ni fahamu ambazo zimekaa kibinadamu. Kukuelewa inakuwa ni tatizo, na pengine unaweza ukawa tatizo kwao. Kwa unakuwa ni black sheep, una stand out. Na si tu kwenye familia, popote pale utakapokuaga unakuwa ni mtu tofauti. Maana asilimia kubwa ya wanadamu ni wamesinzia, asilimia kubwa ya wanadamu ni wamefumba macho hawaoni. Kwa hiyo utakuwa ukistand out kwenye mitazamo yako, kwenye maisha yako, kwenye jinsi ambavyo unaishi tofauti na ambavyo wanaishi wengine. Na si kwa sababu unajaribu au nini, ni kwa sababu ni naturally born like that. Unazaliwa ni kondoo mweusi. Yaani dunia wote si tu kondoo wa Bwana, lakini kuna kondoo weusi. Hiyo hao kondoo weusi ni moja kati ya ishara ambao anakuwa nayo chosen one, au ishara ambayo anakuwa nayo mteule wa Mungu. Yaani unamjuaje huyu ni mteule wa Mungu? Anakuwa na hiyo ishara. Hiyo ishara inaambatana na huyo mtu. Au unajitambuaje kwamba mimi ni mteule wa Mungu? Maana wako ambao wamesinzia pia na ni wateule hawajui. Maana unapozaliwa hii dunia inakwambia, na ndani yako pia panakuambia, kwa unajikuta unakuwa confused. Maana iko hivyo, na haya yapo kuwatoa watu kwenye confusion, watu ambao wanaofahamu kama ambao ninao wasijisi pia wako peke yao. Maana naamini hii ni message itamfikia mtu anayetakiwa kuisikia. Na ukiona na resonate hii message ilikuwa inatakiwa ikufikie. Sifa na utukufu ni kwa Mungu. Ishara nyingine ambayo inafuatana na chosen one au mteule, au ambao huwa inafuatana na wateule, ni they face unexplainable challenges. Huwa wanakutanaga na changamoto ambazo hazielezeki, changamoto ambazo yani huwezi ukakaa hata ukamuelezea mtu akakuelewa, tena sasa mwenye ufahamu wa kibinadamu. Na hii kwa nini wana face unexplainable challenges? It is because they carry light, yani ni barrier of light, ni watu ambao wamebeba nuru. Na tuko kwenye dunia ambayo iko kwenye giza. Unatakiwa ujue hii dunia tunayoishi huku nje, huku ambako unasikia miziki inalia kwenye background, hii system ambayo tunaishi ni ulimwengu wa giza, ni dunia ambayo iko gizani. Kwa hiyo anapokuwepo mteule, mteule ni mtu ambaye ni embodiment of love and light, authority and power. Ni mtu ambaye kwenye ulimwengu wa roho haapii kama mwanadamu, anaapia kama jua, anaapia kama nuru. Kwa hiyo anakuwa anautisha ulimwengu wa giza, maana unapotokea nuru, giza haliwezi kuiangusha nuru. Anakuaga anapitia vitu vinaitwa spiritual attacks, anavamiwa kiroho. Maana ulimwengu pia umekaa kiroho, ni kwa sababu macho yetu ya mwili hayawezi kutuonyesha. Kwa hiyo hawa watu kwa sababu wamebeba nuru, huwa wanakutanaga na changamoto zisizoelezeka. Maana ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho giza huwa linapigana nao, giza huwa linatafuta jinsi ya kuangusha. Kwa hiyo moja kati ya ishara namba moja, wanakutanaga na unexplainable challenges, mitihani ambayo yani haielezeki, yani only Jah and me, ni Mungu na mimi ndo ambaye naweza kuelewa mitihani yangu, au ni Mungu na huyo mtu pekee ndo anaweza kuelewa mitihani yake. Huwezi ukaelewa mitihani ya huyu mtu ambaye ni mteule, yani huwezi ukaielezea, kila mmoja anapitia mitihani yake, na si kwamba wana.